Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Huu ni wakati wetu wa vipindi vya unajimu wa nyota, na siku ya leo nataka kuzungumzia ndoto zinazohusiana na, yani ndoto ambazo ukiziota inabidi ujitafakari sana au inabidi uweke mambo yako sawa. Yani ukiota hizi ndoto unatakiwa uweke mambo yako sawa au utafakari kwa nini umeota ndoto hizi. Ndoto hizi ni ndoto za watoto. Mara nyingi ndoto za watoto zina mambo mengi sana. Ndoto za watoto, kuna ndoto za watoto za baraka na kuna ndoto za watoto ambazo sio za baraka, ambazo zinakuwa na matatizo. Kwa hiyo ukitaka kujua tafsiri za ndoto na mambo mbalimbali, ingia kwenye chaneli yetu ya YouTube uandike Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota, utapata tafsiri za ndoto na mambo mbalimbali yanayohusu mapenzi, nyota, kuendana na kutokuendana. Vitu vyote hivyo utavipata katika chaneli niliyokutajia. Na ukiota ndoto ya kupewa mtoto mgonjwa au mchafu, inabidi uangalie mara mbili tatu mambo yako. Vile vile ukiota ndoto za watoto au mtoto wako amelawitiwa, pia hiyo ndoto inabidi utafakari. Ndoto za mtoto wako kupotea inabidi utafakari. Ndoto za mtoto wako kujeruhiwa na watu au na mtu inabidi ufanye tafakari ya mambo yako. Ndoto za mtoto wako kutekwa pia inabidi ufanye tafakari, uangalie mambo yako vizuri. Ndoto za mtoto wako kuibiwa na mtu au na watu. Ndoto za mtoto wako kuvuja damu pia ni ndoto mbaya, inabidi utafakari. Ndoto za mtoto wako kufungwa pingu, yani kufungwa pingu au kufungiwa gerezani, inabidi ujitafakari. Ndoto ya mtoto wako kuchomwa na kisu au kuchomwa na kisu na watu au na mtu, inabidi ujitafakari. Ndoto za mtoto wako kuzikwa, inabidi ujitafakari, na amezikwa na nani katika ndoto, watu au kundi la watu. Ndoto za mtoto wako mwenye maumbile mawili ya kiume au ya kike, ukiota ndoto hizo pia inabidi ujitafakari au uangalie mambo yako yako vipi. Ndoto za mtoto mwenye sehemu za kiume mbili. Ndoto za mtoto wako au ndoto za mtoto wa ndugu yako kuuliwa, ukiota ndoto hiyo kwamba mtoto wa ndugu yako ameuliwa, inabidi ujitafakari au mtafakari huyo ndugu yako uliyemuota kwamba mtoto wako ameuliwa. Au ukiota ndoto za mtoto wako, mtoto wa ndugu yako, yaani umemuua mtoto wa ndugu yako, umempiga au umemjeruhi au umemletea matatizo, inabidi umtafakari sana huyo ndugu uliyemuota hivyo. Ndoto za mtoto wako kung'atwa na mbwa, ndoto za mtoto wako kung'atwa na nyoka, ndoto za mtoto wako kukukimbia wewe, yani ndoto za mtoto wako kukukimbia akapotea kabisa moja kwa moja, pia inabidi ujitafakari wewe mwenyewe. Ndoto za mtoto wako kushambuliwa na kundi la watu, inabidi ujitafakari. Ndoto za mtoto wako kukuponyoka akaanguka, yani la uko juu au uko gorofani au uko juu ya mti, mtoto wako akakuponyoka na usimuone tena, au akaumia akapasuka akafa, hizo sio ndoto nzuri. Ndoto za mtoto wako ana makovu, yaani unaota mtoto wako amerudi lakini ana makovu au ana maalama alikokuwa amepotea, Au aliibiwa, sasa amerudi ana makovu, ana vidonda, ni ndoto za kujitafakari sana. Ndoto za mtoto wako kiwete au mtoto asiyeona, yaani kipofu, pia ni ndoto mbaya. Ndoto za kufanya mapenzi na mtoto wako ni ndoto mbaya, hasa mtoto mdogo. Ndoto za kufanya mapenzi na mtoto wa mbwa, ndoto za kufanya mapenzi na mtoto kipofu au asiyeona, ndoto za kukataliwa na mtoto wako au mtoto wako kuuliwa na mtu au na watu, ndoto za mtoto aliyejeruhiwa mwili mzima au unavuja damu, sio ndoto nzuri. Ndoto za mtoto wako aliyeumizwa hawezi kutembea, yaani unaota mtoto ameumizwa alafu hawezi kutembea. Ndoto za kunyang'anywa mtoto mwenye afya nzuri na kupewa mtoto mwenye afya mbaya, Au mtoto aliyekonda au ukapewa mtoto mgonjwa. Ndoto za kupewa mtoto Aliyekufa, yani unapewa mtoto wako tayari aliyekufa na watu au na kundi la watu au na mtu mmoja au na ndugu yako au na mtu yoyote. Ndoto za mtoto mwenye mimba, mtoto mchanga lakini ana mimba, hizo ni ndoto mbaya. Ndoto za kufanya mapenzi na vitoto vidogo, hizi ni ndoto ambazo ukiziota katika maisha yako unabidi ujitafakari wewe muotaji, na utafakari kama vile vile umemuota mtoto wa mwingine labda ndo mchafu, au mtoto wa mwingine labda ndo kanyongwa, au mtoto wa mwingine kalawitiwa. Yaani vitu kama hivyo inabidi utulize kichwa chako uweze kutafakari kwa nini umeota ndoto hizo. Yaani ufanyie kazi kwa nini umeota ndoto hizo mpaka upate jibu. Ukizubaa tu ukiota ndoto hizo, basi mambo yako yote yataharibika, au kila kitu chako kitaharibika, au mambo yako, biashara, shughuli zako na kila kitu. Ukaribie katika chaneli yetu ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota, na uweze kujaribu kusubscribe, kulike na kuweza kufuatilia tafsiri za ndoto pamoja na mada mbalimbali zinazohusu nyota na mapenzi. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.